Hebu tuanze. Welcome customer. Katika Kiswahili unasema karibu mteja. Welcome, karibu. Welcome, karibu. Customer, mteja. Customer, mteja. What do you need? What do you need? Unahitaji nini? What? Mangoes, miembe. Mangoes, miembe. Oranges, machungwa. Oranges, machungwa. Sweet potatoes, viazi vitamu. Viazi vitamu. Sweet potatoes. Irish potatoes, mbatata. Hi my lovely friends and welcome to LANGUAGE BOOSTER TV. Habari ndugu mpenzi, nakukaribisha kwa LANGUAGE BOOSTER TV, the YouTube channel which helps you to learn three languages. Chaneli ambayo inakusaidia kusoma lugha tatu. Kinyarwanda, Kiingereza na Kiswahili. Kwa somo la leo nakukaribisha sana kwa kuwa ni somo la msingi na ni somo muhimu sana. Welcome to today's lesson because it is basic lesson and it is a very important lesson for new and beginner learners. Ni somo kwa mwanafunzi mpya wa Kiswahili. Hii ni programu ya Learn Swahili English Basic Phrases, where we try to learn Swahili basic phrases under the support of English subtitles. So today we are going to learn Swahili sokoni. Swahili, Kiswahili sokoni. Swahili at the market. Swahili at the market. So I'm your teacher Eric Bunani. Mimi ni mwalimu wenu Eric Bunani. Nakukaribisha sana kama ni siku yako ya kwanza, mara yako ya kwanza, if it is your first time, if it is your first time to reach on this channel, kama ni siku yako ya kwanza kutazama chaneli hii, bofya subscribe ili usikose somo lolote ambalo linarushwa, ambalo linapelekwa kwenye chaneli hii. So subscribe so that you cannot miss any lesson that is uploaded on this channel. Like this video if you find it helpful. Penda video hii kama inakusaidia, shirikisha wenzako, share to your friends. Andika maoni yako, write a comment. Na ukumbuke kubofya subscribe, like, share and comment. Bofya subscribe, penda na ushirikishe wenzako na kisha uandike maoni yako. Unaweza kupendekeza somo unataka kusoma. You can suggest the lesson you want to learn in any language you have mentioned below, above. Unaweza kutuambia somo ambalo unataka kujifunza kati ya lugha zile tatu ambazo nimeisha taja. Bila kupoteza muda, hebu tuanze somo letu. Dear friend, ndugu mpenzi, you are learning Swahili, unasoma Kiswahili. You need to learn this language in its real context. Unahitaji na unapaswa kusoma Kiswahili katika muktadha ambapo Kiswahili kinahitajika, kinatumiwa. Yeah, in this lesson, katika somo la leo, you will learn to use it in the context of the market. Utajifunza kutumia Kiswahili katika muktadha wa sokoni. Muktadha wa sokoni. Baada ya mwishoni mwa somo la hili, utakuwa na uwezo wa kutumia Kiswahili kununua bidhaa. You will be able to buy food goods. Utakuwa na uwezo wa kuuza bidhaa. You will be able to sell goods. Na utakuwa na msamiati wa msingi kuhusu vyakula. You will have basic vocabulary about the food items, and utakuwa na uwezo wa kutumia msamiati sahihi unaohusu na soko. You will be able to use the correct vocabulary related to the market. So in this lesson you have four parts. Katika somo hili tuna sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, we will learn common market phrases. Tutasoma semi na sentensi fupi zinazohusiana na soko. Sehemu ya pili, we learn vocabulary, common vocabulary, food items. Tutasoma vyakula, majina ya vyakula mbalimbali tunavyoenda kununua sokoni. Different food items that we go to buy at the market. Sehemu ya tatu, we learn money and measurement in Swahili. Pesa na vipimo katika Kiswahili. So when you go to the market, you will need money and you will need the measurement of the food items you want to buy. There is measurement, vipimo, and money you need, na pesa unazohitaji. Sehemu ya nne, tutajaribu kutia katika vitendo. We will try to apply what we have learned in conversation at the market. Mawasiliano sokoni. Tutajaribu kutia katika vitendo mambo ambayo tumesoma. Bila kupoteza muda, ndugu mpenzi, without taking much time, dear friend, hebu tuanze na sehemu ya kwanza. Let us start by the first part. The first part. Swahili market phrases. Swahili market phrases. Semi na sentensi fupi zinazotumiwa sokoni. Hebu tuanze. Tuna Kiingereza na tuna Kiswahili. We have English and we have Swahili. Let us start. Hebu tuanze. Welcome customer. Katika Kiswahili unasema karibu mteja. Welcome, karibu. Welcome, karibu. Customer, mteja. Customer, mteja. What do you need? What do you need? Unahitaji nini? What? What? Nini? What? Unahitaji. Do you need? What do you need? Or we can say also, what do you want? Unataka nini? Unataka nini? What do you want? Unataka nini? I need, then you complete with what you want, you come to buy. Yes, unakamilisha na bidhaa ambayo unataka kununua. I need, ninahitaji, au I want, ninataka, ninahitaji kilo cha maharagwe. I want 1 kilogram of beans. Ninahitaji mchele. Ninahitaji mchele. Ninahitaji mchele. I want rice. How much is it? How much is it? Ni bei gani? Ni bei gani? Kilo moja cha mchele ni bei gani? How much is 1 kilo of rice? How much is 1 kilo of rice? Kilo cha mchele ni bei gani? Aha, let us continue. Hebu tuendelee. What is the price? What is the price? You want to know the price of what something you want to buy. Unataka kujua bei ya kitu ambacho unataka kununua. You can say, gharama ni kiasi gani? What is the price of meat? Gharama ya nyama ni kiasi gani? Gharama ya nyama ni kiasi gani? Please reduce the price. Please reduce the price. Punguza bei. Tafadhali, please. Tafadhali, please. Punguza, reduce the price, bei. Is this the final price? Je, hii ni bei ya mwisho? Is this the final price? Je, hii ni bei ya mwisho? Final, final, mwisho. Final, mwisho, bei, price.
Bei ya mwisho, final price. It is too expensive. It is too expensive. Ni ghali sana. Ni ghali sana. G, H, H, G na H. G, G and H. You say, huh. Ni ghali sana. Ni ghali sana. Ni ghali sana. It is expensive. Reduce a little. Reduce a little. Punguza kidogo. Reduce a little. I will buy two. Two. I will buy 2 kilogram. Reduce a little. Nitanunua kilogram, kilo 2. Punguza kidogo. Aha. So the next, you can say, I only have a little money. I only have a little money. Nina pesa kidogo. I will take this. Nitachukua hiki. Nitachukua hiki. Sorry, I don't have enough money. Tafadhali, samahani, sina pesa za kutosha. Can you give me discount? Unaweza kunipa punguzo? Can you give? Unaweza kunipa punguzo? Discount. I want to buy 2 kilos. I've forgotten W. Yeah, that 2, 2, 2 with number 2, number 2, not two, not that one. Ninataka kununua kilo 2. I want to buy 2 kilos. This one is 2, 2 as number. All right. Excuse me for that mistake. The next phrase is this is the very nice. This is very nice. Hii ni nzuri sana. These beans are very nice. Maharagwe haya ni mazuri. Can you measure 2 kilos? Unaweza kunipimia kilo 2? Unaweza kunipimia kilo 2? I am just looking. Yeah, maybe you pass by the shop or you are crossing the market, so the seller asks you, what did you want? Oh, you can reply, I'm just looking. Aha. Ukasema ninaangalia tu, mimi sinunui, ninaangalia tu. The price is favorable. The price is favorable. Bei ni nafuu. Do you have, then you complete with something. Do you have, je, mna, Do you have meat? Mna nyama? Au una nyama? Una au mna. Una nyama, mna, una, it is one person. Then mna, there are many people. Then you can also use mna kuangalia, kuonesha, kuheshimu mtu, kuheshimu mtu. When you are respecting someone, you can, in Swahili you can use plural. Say, do you have rice? Una mchele au mna mchele? All right. So let us proceed with the second part. The second part. The second part are common food items vocabulary. Common food items for vocabulary. Aha, msamiati kuhusu vyakula. Msamiati kuhusu vyakula. Fruits. Fruits. Fruits in English, in Swahili is matunda. Vegetables, mboga. Tomatoes, nyanya. Onions, vitunguu. Vitunguu, onions. Bananas, ndizi. Bananas, ndizi. Bananas, ndizi. A lot of food items. Mangoes, miembe. Mangoes, miembe. Oranges, machungwa. Oranges, machungwa. Sweet potatoes, viazi vitamu. Viazi vitamu. Sweet potatoes. Irish potatoes, mbatata. Mbatata au viazi muviringo. Viazi muviringo. Irish potatoes, viazi muviringo. Cassava, cassava, Mihogo. Do you like cassava? Je, unapenda mihogo? Cassava, mihogo. The next one is beans, maharagwe. Rice, mchele, mchele. Maize flour, unga wa mahindi, unga flour, unga flour. Maize, mahindi, maize, mahindi, unga wa mahindi. Sorghum flour, sorghum flour, unga wa mtama. Sorghum flour, unga wa mtama. Wheat flour, wheat flour, unga wa ngano, unga wa ngano. Let us proceed. Sugar. Sugar means sukari. Salt, salt, salt in Swahili is chumvi. Oil, mafuta, oil, mafuta. Meat, nyama, meat, nyama. Fish, samaki, fish, samaki, fish, samaki. Money and measurement. Sehemu ya tatu ni money and measurement, pesa na vipimo katika Kiswahili. Money in Swahili is pesa. Types of money: euro, the money used in European countries. Euro ni euro, dollar ni dollar, kilogram ni kilo. A half, you can say I want a half of salt. A half of salt, it is nusu ya chumvi, nusu ya chumvi, a half, a half. So a quarter, a quarter, a quarter ni robo. Liter ni lita, lita, lita. Measurement, kipimo. Amount, kiasi, kiasi. Price or cost ni bei. Aha, nadhani umesoma msamiati. Nadhani umesoma msamiati na umepanua msamiati wako wa Kiswahili. I hope you have improved your English, I mean your Swahili vocabulary related to the market. Yeah, sasa hivi let us try to apply what you have learned. Let us apply what you have learned and put it in practice through dialogue. Hebu tujaribu kutia katika vitendo msamiati na sehemu tumezisoma tutie katika mawasiliano, si ndio? Okay. Tuna mazungumzo mawili. Tuna mazungumzo mawili. Zungumzo la kwanza ni kati ya mama na mtoto wake Safi. Kati ya mama na mtoto wake Safi. Kati ya mama na mtoto wake Safi. Mama anataka kutuma mtoto wake Safi. The mother wants to send her child Safi to buy some things at the market. This is dialogue number one. Safi mwanangu, njoo hapa nikutume sokoni. My child Safi, come here and I send you to the market. Ah, shikamoo mama. Ah, shikamoo mama. Safi replied, I say, yeah, hello mama, hello mama, hello mama. Mama says, anasema marahaba, nenda sokoni, go to the market, na ununue nyama kilo 2, and buy 2 kilograms of meat, vitunguu, onions, mafuta, oils, na mchele, and rice. Safi anajibu, Safi replies, ndiyo mama, nipe pesa. Yes mother, give me money. Nipe pesa. Give me money. So Dialogue 2. It is between seller or shopkeeper and Safi. Mnunuzi, karibu sana mteja. Karibu sana mteja. Welcome dear customer. Safi, asante. Nyama kilo ni bei gani? How much is 1 kilogram of meat? Mnunuzi, ni shilingi 100 tu. It is 100 shillings only. Safi akasema, hapana, bei ni ghali. No, it is expensive. Unaweza kupunguza bei? Can you discount? Can you reduce the price? Alright. Mnunuzi akasema, hapana, no, bei ni nafuu. So the cost is favorable. Nyama siku hizi zimepandishwa bei. The meat nowadays has risen in price. Has risen in price. Aha. Sijali, no matter. Nipe kilo 2. Give me 2 kilograms. Je, una mchele? Do you have rice? Mnunuzi akisema, mchele upo. Yes, there is. Kilo ni shilingi 20. 1 kilogram of rice is 20 shillings. Safi akasema, nipe kilo 2. Nipe kilo 2, sio mbila, ni kilo mbili, mbili, mbili. Give me 2 kilograms. Na lita ya mafuta and 1 liter of oil. Nusu ya vitunguu and a half of kilogram of onions na kilo 1 ya nyanya and 1 kilogram of tomatoes. Aha, mnunuzi akasema, pokea, utalipa 1,000. Take, you will pay 1,000 shillings. Safi akasema, sawa, asante kwa huduma nzuri yako. Thank you for your good service. Mnunuzi akasema, kwa heri, nadhani utarudi. Bye, I hope you will come back. Safi akasema, hakuna wasi, nitarudi. No matter, I will come back. Dear friend, ndugu mpenzi, haya yalikuwa mazungumzo kati ya mnunuzi na mteja. The following were the dialogue between client and seller. So try to apply what you have learned. Jaribu kutia matendo ulivyosoma. Jaribu kutumia sentensi ulizosoma hapa katika mazungumzo yako ya kila siku. Try to use the phrases you have learned in your daily conversations. Your English, your Swahili will be perfect. Kiswahili chako, Kiingereza chako kitakuwa kizuri, kitakuwa kinaendelea. Jaribu kusoma msamiati kwa kila siku. Jaribu kusoma kila kitu kipya kila siku. Try to learn new thing every day. So I love you so much. Nakupenda sana. I hope you have learned anything from this video. Nadhani umesoma kitu kutoka somo hili. Jaribu kubofya subscribe kama hujabofya. Click on subscribe if you have not done it. Shirikisha wenzako, penda video hii na andika maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Tunakupenda sana. Unaweza pia kuingia katika kundi la WhatsApp ambapo tunajaribu kuzungumza lugha hizi tatu, Kiingereza, Kinyarwanda na Kiswahili. Kama unataka tukuingize kwenye grupu hii, unaweza kuandikia kwa nambari ya WhatsApp ambayo inarushwa kwenye channel hii, kwenye screen ya channel, screen ya ambayo natumia kuangalia video hii. You can use the number on your screen so that we can help you to Learn English, Kiswahili and Kinyarwanda. So I love you so much, nakupenda sana. Tuonane baadaye. Let us meet next time.